Bwana ni zoezi zima la kupitisha maji ya baraka linaendelea, ambaye ndiye anatuhudumia katika ibada hii ya leo takatifu. Awali ya yote inaendelea, zoezi la kukata utepe litakuwa ni zoezi linalofuatia punde si punde. Karibuni sana. Uzinduzi wa ofisi, zoezi hili linaendelea vizuri. Kuu wale kwa pamoja wale watu wa mapokezi na wahudumu wetu jioni ya leo tawasaidia meza kuu kuongoza namna hiyo utaratibu kupitia YouTube channel ya Chakula TV. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Ya wachungaji wote tushirikiane, wachungaji wote naomba tusogee pamoja na director. Wachungaji wote mtatuongoza kwenye kukata utepe. Wachungaji wote kwa pamoja tutashirikiana wote kwa pamoja kuvuna baraka hizi. Wote tutaweka mkono wakati tunakata utepe huo, na historia inaandikwa hivyo.
Utepe unakata na wachungaji.
Wachungaji wote, yes.
Sasa wote wachungaji.
Yeah.
Wote tunaweka mkono huu.
Wachungaji wote, yes. Namna hiyo kabisa.
Wote tunaweka mkono huu.
Historia inaandikwa hivyo.
Basi
Wakina mama sisikii vigelegele. Wakina mama ongeza tena vigelegele. Namna hiyo wachungaji wote kwa pamoja wanaingia katika ofisi hizi. Namna hiyo. Wachungaji wakiwa wanaingia ndani wote kwa pamoja kama walivyokata utepe. Kwa wewe ambaye unaweza kutazama tukio hili mubashara kabisa, ikiwa live kabisa kupitia Chakula TV. Na wamekwisha kuzinduliwa tayari.
hapa tuko kwenye AC. Huko hatuendi, tunakaa hapa. Unajua AC iko moja.
Namna hiyo.
AC iko moja. Ashasema AC iko moja. Tayari tumemaliza. Tulishapita kote. Wewe ulikuwa haupo bwana.
Namna hiyo wachungaji wakiwa wanafurahia, wanapitana hivyo, wanafurahi kweli kweli, wanapiga soga kidogo watumishi wa Mungu hawa.
Tulisha unaona ziko ukutani maji yaliyomwagiwa baraka huko. Ila huku ndani Cha maombi maombi hiki kumwagia baraka.
Mwalimu Musa akiwa anatembelea kwa mbali, akiwa anafurahi.
Karibu.
Mtumishi, unaomba kuketi kutia baraka za Mungu hapo. Unaweza ukatazama zoezi hili mubashara kabisa. Mchungaji akiwa anapita kila mahali,
Kila balaa baya linalotokea litapata nafasi. Kila askari aliyetangaza huku ndani atapata kubarikiwa.
maombi yanaendelea.
Karibu. Karibu na humu ndani watakaofanya kazi basi Mungu awapatie maarifa na uwezo wa kujua na kuyafanya yale yaliyo sahihi, na kila atakayekaa na kufanya kazi mahali hapa, Mungu Roho Mtakatifu ndiye awe kiongozi. Watakapotoa maamuzi ya kiutendaji, wapate maono, Mungu awatunze na kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo, amen.
Na zoezi la maji ya baraka hilo lilikuwa linafanyika vizuri kweli kweli. Ofisi kama umeweza kuiona, wale ambao mnatazama moja kwa moja kwenye kote kupitia Chakula TV, hali ni shwari kweli kweli, na panavutia na kufurahisha kweli kweli. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumpa utukufu wote. Unaweza ukajionea mambo ni mswano haswa. Na wachungaji, hiyo ni sehemu ya mapokezi. Unaweza ukaona logo ya Chakula TV, lakini na ujumbe mzima ambao ujumbe wa maono haya ulikotoka kwenye Luka 9:13 kama mtumishi wa Mungu alivyotangulia kusema, unaweza ukatazama hivyo. Na hili ndio eneo la mapokezi. So moja kwa moja ukiingia utapokelewa mahali hapa na atakuwepo mtumishi wa Mungu. Eneo zuri kabisa hili linavutia kwa wewe ambaye unatazama kupitia YouTube channel. Tuko hapa katika eneo zuri kabisa. Watumishi wa Mungu hawa, wachungaji, walimu wa neno la Mungu mbalimbali leo wamekusanyika hapa katika zoezi hili la. Baada ya hapo basi niwaombe Mwalimu Musa pamoja na meza kuu pamoja na wachungaji, tunarudi kwenye nafasi zetu nzuri zilizoandaliwa jioni ya leo. Praise and worship team, niwakaribishe tena wakati watumishi wa Mungu wanakuja kujumuika nasi.